Tuzungumzie wasanii kama wasanii personally, uwezo wao, lakini pia na nguvu ambayo wamekuwa nayo katika jamii.
Kwa Tanzania ni moja kati ya wasanii wakubwa ndani ya nchi yetu ya Tanzania, na ukubwa wao hasa wamekwenda kuupata ndani ya lebo ya Wasafi. Ni wasanii wakubwa ambao wametengenezwa na Diamond Platnumz, lakini tofauti kidogo ya Zuchu na Mbosso ni kwamba Mbosso tulimsikia kabla ya Zuchu. Zuchu tumemsikia zaidi tangu alipojiunga ndani ya Wasafi, lakini Mbosso tumemsikia muda mrefu toka kwa Mkubwa na Wanawe kwenye lebo ya Moto Bendi. Ameshafanya mambo makubwa na bendi ya Moto Bendi. Kwa hiyo ukiangalia hawa wasanii wawili unamuona kabisa Mbosso ni msanii ambaye ana status nzuri zaidi kuliko Zuchu.
Okay.
Status nzuri kwa sababu alishafanya vizuri kabla ya kwenda Wasafi akiwa na lebo ya Moto Bendi. Kuna watu ambao wanazungumza labda Mbosso alivyoenda Wasafi ndio kafanikiwa sana. Hatukatai, Wasafi amefanikiwa sana, lakini hata hivyo alivyokuwa ya Moto Bendi alikuwa tayari imeshaanza kuonekana njia njema kwa Mbosso, hasa kwenye muziki wake. Ukiangalia katika kipindi ambacho Mbosso alipokuwa ndani ya Moto Bendi, wasanii walikuwa wanne ndani ya Moto Bendi: Enoch Bella, Aslay, Beka Flavour na Mbosso. Lakini wasanii waliokuwa na nguvu kubwa walikuwa ni wawili, Aslay na Mbosso, ndio wasanii ambao walikuwa wanaonekana wanaibeba ya Moto Bendi. Kwa hiyo hata kipindi ambavyo Mbosso anaenda kusainiwa Wasafi, watu wengi tulikuwa hatuna wasiwasi, hatuna mashaka na Mbosso, kwa sababu tulikuwa tunamuelewa anavyoimba na anavyoandika. Lakini pia kuna habari na tetesi, hata bosi wao wa zamani Fela ishie kusema kwamba baadhi ya nyimbo nyingi alikuwa akiziandika Mbosso na Enoch Bella ndio kwa anaandika nyimbo nyingi za Moto Bendi. Kwa hiyo uwezo wa Mbosso ni uwezo ambao hatuna mashaka nao kabisa. Lakini vile vile ukija kwa Mbosso, kwa Zuchu, tunamjua kwamba Zuchu ametoka katika familia ya mziki. Unapomzungumzia Zuchu unaizungumzia familia ya muziki. Mama yake ni mwanamuziki mkongwe wa taarab, ni mmoja kati ya wasanii wa taarab wenye historia kubwa kwenye nchi yetu. Lakini pia kwenye familia hiyo hiyo imemtoa msanii mwingine wa taarabu, alikuwa anaitwa Omar Kopa, mtoto wa Khadija Kopa. Kwa hiyo Zuchu amelelewa kwenye familia ambayo inajua mziki. Umeona? Mbosso ametokea, tumemfahamu mapema kwenye muziki kupitia ya Moto Bendi. Lakini kwa sasa hivi lazima watu wazungumze. Ukimzungumzia Zuchu na Mbosso, Zuchu kwa sasa hivi kwa Afrika jina lake ni kubwa. Huo sio uongo. Jina lake ni kubwa kuliko Mbosso. Huo sio uongo. Na sio mkubwa kwamba anaimba sana. Zuchu jina lake ni kubwa kwa sababu alipata bahati hiyo ya kupromotiwa sana na bosi wake Diamond Platnumz.
Okay.
Zuchu ni msanii ambaye amepata bahati mno ya kupromotiwa na Diamond
Ambaye ni mumewe kwa sasa.
ambaye ni mwanaume wake kwa sasa hivi kuliko Mbosso. Na nafasi hiyo ya upendeleo ameipata kwa sababu alikuwa kwenye mahusiano na Diamond Platnumz.
Na unataka kuniambia kwamba Zuchu hakuwa na uwezo?
Hiyo ilikuwa nafasi ya upendeleo.
Okay.
Sio kwamba Zuchu ana uwezo mkubwa kumzidi Mbosso, bali Zuchu alipata nafasi kubwa ya kusapotiwa. Nadhani kuna matukio mengi makubwa kwa namuona Zuchu na Diamond wanaingia kwenye mitandao mingi, Zuchu na Diamond. Ile moja kati ya kitu ambacho kilisababisha Zuchu aweze kwenda mjini haraka. Connection nyingi alitengenezewa, kuna kolabo nyingi ambazo Zuchu alitengenezewa na Diamond. Mwamba kwa alitengenezea mazingira ya kujipenyeza. Afanyaje?
Lakini huoni kama nilikuwa ni jukumu la Diamond Platnumz kuhakikisha kila msanii ambaye anamsajili kwenye lebo yake anasimama kwa miguu yake mwenyewe? Kwa nini unasema ni upendeleo na usiseme ni uwezo ambao pia Zuchu alikuwa nao wa kujiongeza labda?
Hatukatai, ilikuwa ni lazima Diamond afanye hivyo, lakini unaangalia Wasafi ilikuwa na wasanii wangapi ndani ya lebo? Kwa nini Zuchu amepewa nafasi ya upendeleo kuliko wasanii wengine?
Okay.
Kwa nini Lavalava hakupewa hizo nafasi? Na alikuwa msanii wa ndani ya lebo ya WCB. Hakuwa na uwezo wa kuimba na wasanii wakubwa kutafuta connection hizo.
Kwa nini Mbosso hajapewa hizo nafasi kwa ukubwa? Kaka, sikiza nikwambie, Diamond alimpa nafasi kidogo sana Harmonize kipindi hicho, alimpa nafasi kidogo sana Rich Mavoko kipindi hicho, alimpa nafasi kidogo sana Rayvanny kipindi hicho. Baadaye wale wasanii baada ya kupewa hizo nafasi wakaonyesha kumtishia Diamond. Diamond akaogopa. Kwa Diamond alijifunza kwa wale niliwaonyesha nafasi wakaanza kunitishia. Kwa hiyo hawa wengine wakina Mbosso na Lavalava, ngoja niminye kidogo. Kaka
Kumtishia kivipi? Unaposema kumtishia hapo kwamba kumtishia kivipi?
namaanisha aliwatengenezea connection na wasanii wakubwa ndani ya Nigeria. Kama unavyokumbuka Harmonize alifanya collab na wasanii wa Nigeria kipindi kile Wasafi, wakina Yemi Alade alifanya nao collab, tuliziona. Kuna collab nyingi zilionekana kipindi kile. Kupitia nguvu ya Diamond, Harmonize aliweza kupata ngoma na Burna Boy kama unakumbuka kipindi kile, na Diamond alikuwa ndani.
Yeah.
Ile ilikuwa ni nguvu ya Diamond Platnumz. Lakini unapozungumzia Rich Mavoko, alianza kwa nguvu hivyo hivyo, akapata collab na Pancho Rankin kipindi kile, ngoma ikawa kubwa sana. Hivyo ni vitu vilimtisha Diamond. Huyo Rayvanny alipata collab hapa katikati za wasanii wa nje, Diamond akatishika. Kwa hiyo ikamtengenezea mazingira ya kuhofia pengine atakuja kupitwa, kama ambavyo tunafahamu msanii wetu kupitwa hataki, yeye ndo atakakuwa Tanzania one.
Hata. Okay.
Kwa hiyo Zuchu amepata nafasi ya upendeleo tofauti na wenzake, kwa sababu kwanza yeye ni mke wa bosi, au sio? Kwa hiyo kuna namna fulani wakiwa wote kitandani, anamwambia sasa mume wangu, sasa wewe msanii mkubwa Afrika, sasa una marafiki wengi wasanii wakubwa Afrika, basi nipenyezi hata kwa
Hao. Lakini mahusiano yamekuja baadaye, ilianza kazi.
kaka. Umeanza kufahamu wewe baadaye, sisi tunajua kitambo, wewe ndio umeanza kujua, sisi tunajua kitambo.
Kitambo. Okay.
Kwani Zuchu watoka tu akaanza kupewa kolabo? Mtu alitengeneza mazingira kwanza ya kumpeleka mjini Zuchu, na ndio maana leo hii watu tukikaa tukizungumzia Zuchu na Mbosso, tunazungumzia wasanii wawili tofauti. Mbosso msanii ambaye amepambana kitambo, tunaamini kapambana toka yuko Moto Bendi, ambao leo hii tunazungumza kwamba Mbosso ni msanii bora kwa sababu tunamfahamu kitambo.
Okay.
Zuchu pamoja ya kwamba ni bora, lakini amesaidiwa kwa ukubwa zaidi na mpenzi wake Diamond Platnumz.
Say.
Leo hii Zuchu kama angekuwa hayupo Wasafi, sidhani kama angekuwa na ukubwa huu.
Okay.
Kaka, naomba unielewe ninachokwambia. Leo hii Zuchu kama asingekuwa Wasafi, sidhani kama angekuwa na ukubwa huu.
Je, Mbosso asingekuwa Wasafi angekuwa na ukubwa huu?
Mbosso alikuwa tayari kaka. Ya Moto Bendi ulikuwa unamtaja Mbosso Aslay. Kwani Zuchu Khadija Kopa si msanii mkubwa ndani ya Tanzania na Afrika Mashariki wa taarab?
Naam. Naam.
Alishindwa kumpambania Zuchu na yeye msanii mkubwa, kwamba Zuchu awe mkubwa. Hakuwa anaweza. Alikuwa hawezi.
Ehe. Labda kwa sababu jeni ni tofauti anazofanya.
Hamna, alikuwa na uwezo wa kumsapoti. Alikuwa na uwezo wa kusema bwana, mimi msanii mkubwa, nataka nimfanye Zuchu naye aende kuwa msanii mkubwa pia.
Okay.
Kwa nini yeye hajaweza kaenda kuendeshwa na Diamond Platnumz?
Unadhani kwa nini?
Ndio maana tunazungumzia pale pale nguvu ya Diamond imemfanya Zuchu awe hivi mkubwa.
Okay. Au sio?
Zuchu kuanza kuimba muda mrefu. Zuchu alisha kushindana mashindano Nigeria akashindwa. Kwa nini hajatoka kipindi hicho, amekuja kutobolea Wasafi? Lakini Mbosso akashatoboa muda mrefu, tunamjua. Alikuwa hana hela, lakini kwenye masikio watu tunamsikiliza Mbosso anajua kuimba.